Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Mheshimiwa mama yetu Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Yusto Ndugai, Spika wa Bunge la Tanzania. Mheshimiwa Augustine Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, Mheshimiwa Mathias Kabundugulu, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Dr. Eliezer Feleshi, Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita na wakuu wa mikoa ya Kagera na Mwanza, waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi wote wa mahakama, waheshimiwa wabunge mliopo, wawakilishi wa wakuu wa vyombo vya usalama, nitambue uwepo wa Lieutenant Colonel Msilu kwa niaba ya CDF, Mheshimiwa Jenerali Faustine Martin Kasike, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Jenerali Wilbert Kaji, Kaimu Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya, mwakilishi wa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, Kamishna Kihinga, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita na wilaya ya Chato, viongozi wa vyama vya siasa wengine mliopo, makamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali na sekta binafsi, maafisa, askari na wafanyakazi wote wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa tuko salama. Kwa niaba ya maafisa, wakaguzi, askari na wafanyakazi raia wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na kwa niaba yangu binafsi, napenda kuchukua nafasi hii adhimu na adimu kabisa kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuja kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa jengo la kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa wilayani Chato mkoani Geita, licha ya majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa ulionayo. Ujio wako ni heshima kubwa isiyo na kifani kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa mara ya kwanza tangu kuundwa kwa jeshi hili, tunaandika historia mpya ya ujio wa Amiri Jeshi Mkuu. Jeshi hili halijawahi kupata heshima hiyo kubwa tangu dunia hii ilipoumbwa. Ninawashukuru pia viongozi mbalimbali na wananchi wote mliokubali mwaliko na kuweza kushiriki nasi kwenye tukio hili kubwa na la kihistoria. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, serikali yako ya awamu ya tano imeonyesha kwa vitendo jitihada za kuboresha huduma za zimamoto na uokoaji nchini. Naomba kutumia nafasi hii kukushukuru kwa namna ambavyo umeliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, hasa kwa kuongeza bajeti ya maendeleo na matumizi ya kawaida. Katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wako, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepokea jumla ya shilingi bilioni 108 milioni 742 laki 977 elfu 115 ambazo zimetumika kwa ajili ya kulipa madeni ya wazabuni, madeni ya watumishi, mishahara, ration ya allowance na posho itokanayo na fidia ya msamaha wa ushuru na kodi katika samani na vinywaji. Vyote hivi vimesaidia sana kuinua morali na ari ya kazi kwa wazimamoto kote nchini na kuimarika kwa usalama wa maisha na mali za Watanzania, na pia usimamizi thabiti wa usalama dhidi ya majanga ya moto kwenye miradi yote ya kimkakati inayotekelezwa na serikali yako kwa lengo la kulipeleka taifa kwenye uchumi wa kati unaotegemea viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya kipekee naomba upokee shukrani zangu za dhati kwa kulipatia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji fedha kiasi cha shilingi milioni 713,648,950 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi na kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilayani Chato ambacho kitaimarisha shughuli za uokoaji wa maisha na mali za wananchi wa Chato. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa jengo hili la zimamoto na uokoaji hapa wilayani Chato ulianza rasmi mwezi Oktoba 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2020. Ujenzi huu unafanyika kwenye kiwanja namba 187 Block A Bomani chenye ukubwa wa mita za mraba 4568 na unajumuisha majengo matatu ya utawala, yani administration block lenye ofisi 18 na holding room moja. Jengo la pili ni jengo la kupaki magari ya zimamoto na uokoaji, yani truck bay, lenye vyumba vya kupumzikia vinne pamoja na jengo la tatu ambalo ni hose tower moja ambayo ina ofisi moja, ina chumba cha mazoezi, lakini pia ina service bay moja. Mpaka sasa ujenzi umefikia 60% na thamani ya fedha ya ujenzi ni shilingi 713,648,950 ambazo tayari tumepewa, ukiondoa mazingira ya nje pamoja na samani za ndani ambavyo vinakadiriwa kugharimu shilingi 229,351,050. Hivyo gharama za ujenzi wote mpaka kukamilika kwake itafikia shilingi 943 milioni. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, endapo jengo hili lingejengwa kwa utaratibu wa kawaida wa kutumia wazabuni, lingegharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 600, tofauti na sasa ambapo utaratibu wa force account unatumika chini ya usimamizi wa afisa wa polisi mrakibu mwandamizi wa polisi Constantine J Kiwone, ambapo jengo hili linatarajiwa kukamilika kama nilivyosema hapo juu kwa gharama ya shilingi 943 milioni na hivyo kuokoa kiasi cha shilingi 657 milioni. Mheshimiwa Rais, kuhusu hali ya upatikanaji wa huduma za zimamoto na uokoaji nchini. Katika kusogeza huduma zake karibu zaidi na wananchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefanikiwa kuanzisha ofisi za mikoa ya kizimamoto katika mikoa yote Tanzania bara. Jeshi lina jumla ya vituo 93 vya zimamoto na uokoaji katika mikoa, wilaya na viwanja vya ndege. Kati ya vituo hivyo 93 vya zimamoto na uokoaji, vituo 45 vipo mijini, vituo 25 vipo katika viwanja vya ndege na vituo 23 ni katika hadhi za ofisi za kutolea elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto katika wilaya. Jitihada zinaendelea ili kusogeza huduma za zimamoto na uokoaji katika ngazi ya wilaya, ambapo kwa sasa tayari tumeshafungua ofisi za zimamoto katika wilaya 17 na jitihada za kufungua ofisi zaidi katika wilaya mbalimbali nchini zinaendelea. Mheshimiwa Rais, ili kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linahitaji kuwa na rasilimali inayotosheleza. Jeshi linapaswa kuwa na watumishi 7,076 ili kuendana na idadi ya vituo na vifaa tulivyo navyo. Hata hivyo, kwa sasa idadi ya watumishi waliopo katika jeshi ni 2154 kwa nchi nzima. Napenda kushukuru kwa mara nyingine tena kwa uamuzi wa serikali yako kwa kutenga ajira ya watumishi 500 kwa mwaka wa fedha 2019 na 20 ambao watasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa watumishi unaotukabili kwa sasa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, pamoja na uchache wa rasilimali watu wa Tanzania wameendelea kupata huduma zote za zimamoto na uokoaji nchini. Makamanda katika mikoa mbalimbali nchini wanasimamia utekelezaji wa majukumu mbalimbali katika kamandi zao, zikiwemo shughuli za uzimaji moto unapotokea, maokozi mbalimbali, ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto katika maeneo mbalimbali, pamoja na utoaji wa elimu kwa umma juu ya tahadhari na kinga dhidi ya majanga ya moto kwenye mikusanyiko ya watu, makazi binafsi, nyumba za ibada, majengo ya ofisi, taasisi mbalimbali, mashule, vyuo na kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Mheshimiwa Rais, naomba nielezee kwa ufupi mafanikio katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha awamu ya 5 ya uongozi wako, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepata mafanikio kadhaa yakiwemo: la kwanza ni ujenzi wa jengo la makao makuu ya muda, ujenzi ambao ulianza rasmi kwa kutumia mfumo wa force account mwezi Februari 2019 na unatarajiwa kukamilika mwezi Januari 2020. Jengo hilo lenye sakafu 4 na vyumba 61, boardroom 2 na ukumbi wa kutosha wa watu 200 linatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 2 laki milioni 656 baada ya kukamilika kwake. Aidha, kwa sasa jengo hilo limejengwa mpaka kufikia ghorofa ya 3 na hatua za umaliziaji zinaendelea hivi sasa. Mafanikio mengine ni ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji wilaya ya Chato katika mkoa wa Geita ambayo nimetoka kuieleza sasa hivi na ambayo inategemea kukamilika mwezi Februari mwaka 2020. Lakini pia katika kipindi hiki kumekuwa na upatikanaji wa magari ya kuzimia moto ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefanikiwa kupata magari ya kuzima moto 18, magari matatu ya maokozi, gari moja la kubebea wagonjwa pamoja na boti moja ya maokozi, ikiwa ni msaada kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Mafanikio mengine ni upandishwaji wa vyeo kwa maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wako iliwapandisha vyeo maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 683 wakiwemo makoplo wa zimamoto na uokoaji 109, sajini 128, station sajini 134, wakaguzi wasaidizi 151, wakaguzi 95, warakibu wasaidizi 61, mrakibu mmoja, warakibu waandamizi wawili na kamishna wasaidizi wawili. Aidha, Mheshimiwa Rais, hivi karibuni uliwapandisha vyeo maafisa wakuu 30, kati ya hao 11 kuwa manaibu kamishna na maafisa wengine 19 kuwa makamishna wasaidizi waandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hatua hii imepelekea kuimarisha na kuboresha utendaji kazi wa jeshi letu, tukiamini wateule hao Wataenda kuwa chachu ya ufanisi na kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha maisha na mali za Watanzania zinakuwa salama. Kwa hili Mheshimiwa Rais, nashukuru sana sana kwa niaba ya wazimamoto wote. Mafanikio mengine ni kuendeleza zoezi la ufunguaji wa vilabu vya zimamoto mashuleni. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefanikiwa kufungua vilabu vya marafiki wa zimamoto mashuleni, ambapo hadi sasa jumla ya vilabu vya marafiki wa zimamoto mashuleni vilivyoanzishwa vimefikia 327 kwa nchi nzima na wanachama 15,232. Nia ya uanzishwaji wa vilabu hivyo ni kuwatumia wanafunzi hao kama wadau werevu katika operesheni za kuzima moto na pia kuwa mabalozi wa kupeleka elimu kwa umma. Mheshimiwa Rais, eneo jingine ni ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto. Katika hilo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tangu mwaka 2015 2016 hadi mwaka 2018 2019 tumekagua jumla ya maeneo na majengo 282,591, vyombo vya moto 12,851 na tumetoa hati za usalama wa moto 17,714 kwa wateja waliokidhi matakwa ya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto. Aidha, tumefanikiwa pia kufungua chuo cha zimamoto na uokoaji katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Hadi sasa chuo hicho kimefunguliwa tangu mwaka 2006 ambapo mpaka sasa kimeendesha kozi tatu za Advanced Firefighting Course iliyoendeshwa mwaka 2016, Refresher Course iliyoendeshwa mwaka 2019 na Firemanship Level 2 iliyoendeshwa mwaka huu wa 2019. Kwa jitihada zetu wenyewe tukishirikiana na wadau mbalimbali, tunaendelea na ujenzi wa mabweni na miundombinu mingine ili kuboresha chuo chetu ambacho kina changamoto ya miundombinu. Mafanikio mengine ni kushiriki katika utoaji wa ushauri wa kitaalamu katika miradi mikubwa ya kitaifa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeshirikishwa katika utoaji wa ushauri wa kitaalamu katika miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ikiwemo Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power, Standard Gauge, bomba la mafuta la kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Tanga Tanzania, na ujenzi wa jengo jipya yani Terminal 3 la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeshafanikiwa kupeleka gari la zimamoto pamoja na askari kwa ajili ya kutoa huduma za zimamoto na uokoaji katika mradi wa Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power. Mafanikio mengine ni kukabiliana na matukio mbalimbali ya moto na maokozi. Katika hili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeshiriki kikamilifu katika kukabiliana na matukio mbalimbali ya moto hapa nchini ambayo kama yasingedhibitiwa yangeweza kuleta madhara makubwa. Jumla ya matukio ya moto 5367 na matukio ya maokozi 2060 yalishirikiwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoka mwaka 2015-16 hadi mwaka 2018-19. Mheshimiwa Rais, mafanikio lingine ni kukusanya mapato yasiyo ya kodi. Mbali na shughuli za kuokoa maisha na mali za Watanzania, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefanikiwa kukusanya mapato ya serikali yasiyo ya kikodi ya jumla ya shilingi bilioni 73 264 milioni 798,700 kwa kipindi cha Julai 2015 hadi Novemba 2019. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na jitihada mbalimbali za kuboresha ukusanyaji wa maduhuli ya serikali ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa mfumo mpya wa makusanyo, yani Fire Safety Revenue Management System, ambao utaziba kabisa uvujaji wa maduhuli ya serikali. Mheshimiwa Rais, naomba nieleze kidogo kuhusu jitihada zinazofanywa na serikali katika kuboresha huduma za zimamoto na uokoaji nchini. Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya tano imeendelea na jitihada mbalimbali katika kuboresha huduma za zimamoto na uokoaji nchini ili kuhakikisha miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali inakuwa salama na endelevu, ikiwemo miradi ya umeme na gesi, ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege, ujenzi wa viwanda, ujenzi wa bomba la mafuta, treni ya umeme na uchimbaji wa madini. Mheshimiwa Rais, tangu serikali ya awamu ya tano nayoiongoza iingie madarakani, kumekuwa na ongezeko kubwa la fedha za maendeleo zinazotengwa katika bajeti ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yani fungu 14, kwa ajili ya ununuzi wa magari ya kuzima moto na vifaa vya kuzima moto na uokoaji. Katika mwaka wa fedha 2016 2017 hadi 2019 2020, jumla ya shilingi bilioni 16 ziliidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Aidha, katika kipindi husika zaidi ya 90% ya fedha za matumizi mengineyo zilizoidhinishwa na Bunge katika bajeti ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zilipokelewa kutoka hazina. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, tuliyapokea maelekezo yako ya kushirikiana na shirika la Nyumbu ili kutengeneza magari ya kuzima moto yaliyo mabovu na kuangalia uwezekano wa kuunganisha magari mapya hapa nchini ili kuepukana na gharama za kuagizaji.
Tayari mazungumzo yameshafanyika baina ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na shirika la Nyumbu linalomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ili magari ya kuzima moto mapya na mabovu yatengenezwe katika shirika hilo. Magari mawili mabovu ya kuzima moto tayari yameshapelekwa katika shirika hilo la Nyumbu kwa ajili ya matengenezo na kazi hiyo inaendelea. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ninaomba nichukue fursa hii pia kukujulisha kuwa taratibu zinaendelea kukamilishwa na serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ili kupata mikopo wenye masharti nafuu wa euro milioni 5 kutoka serikali ya Austria kwa ajili ya ununuzi wa magari ya kuzima moto na vifaa mbalimbali. Lakini pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limesaini hati ya makubaliano na kampuni ya Rob Solution yenye makao yake visiwani Zanzibar kwa ajili ya kupata mkopo wa euro milioni 408 kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi mbalimbali kwa nchi nzima. Lengo ni kuhakikisha Jeshi la Zimamoto linakuwa na vitendea kazi vya kisasa vinavyotosheleza. Mheshimiwa Rais, naomba nihitimishe. Leo ni siku kubwa sana kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana upokee salamu nyingi za pongezi za maafisa wakuu, maafisa wadogo, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali kwa kazi kubwa unazozifanya kwa ajili ya taifa na kwa upekee namna unavyolijali Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tangu ulipoingia madarakani Novemba 2015. Ushahidi wa jambo hili ni mwamko wa maafisa, askari na watumishi wa jeshi hili ambao ni kama wamezaliwa upya katika awamu hii, kwani wanafanya kazi kwa kujituma, kwa kujitolea, kwa kuwajali zaidi waathirika wa majanga mbalimbali na kuwa tayari wakati wote kuwahudumia wananchi, hasa wanyonge, kama ambavyo Baba na Rais wetu unafanya na kutuelekeza nasi tufanye. Naomba kuhitimisha taarifa yangu kwa kuhakikishia kuwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liko imara kuendelea kupokea na kutekeleza maelekezo yako ili kuhakikisha Tanzania inakuwa salama dhidi ya majanga ya moto na majanga mengine. Nikuhakikishie kwa dhati kwamba tunalinda miradi mikubwa inayotekelezwa sasa na serikali yako ambayo itasaidia kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati unaotegemea viwanda ifikapo mwaka 2025. Hivyo nakuomba uendelee kuliboresha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuliongezea uwezo wa kukabiliana na majanga mbalimbali yanayoweza kujitokeza na kusababisha hasara kubwa kwa taifa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya taarifa hiyo fupi, kwa heshima kubwa, utii na unyenyekevu, naomba kuwasilisha.
Makofi mengi na vigelegele. Makofi.